Yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Kwa majina naitwa Mchungaji James Nkya, ni chaplain wa Kanisa Kuu la KKKT Usharika wa Moshi Mjini. Namshukuru sana Mungu kwamba leo tarehe ya 6 ya mwezi Julai mwaka huu wa 2025, Umoja wa Wanaume wa Usharika wa Moshi Mjini wapatao 66 tumepata fursa ya kutembelea usharika wa Songambele ulioko maeneo ya Mirerani. Katika ziara hii tunamshukuru Mungu kwamba wenzetu wa usharika wa Songambele, mchungaji kiongozi na viongozi wengine waliopo wametupokea vizuri sana na tumetukirimu kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tumepata fursa ya kutembelea machimbo ya madini ya Tanzanite iliyoko Mirerani, na tumeweza kuona prosesi nzima ya uchimbaji wa madini, lakini pia soko, jinsi ambavyo madini yanauzwa na mchakato mzima unaohusiana na madini. Katika ziara hii tumepata nafasi ya kuomba na wale wachimbaji na wale wenye migodi na kuweka mikononi mwa Mungu, na tunaamini kwamba Mungu atakwenda kufungua milango ya baraka na wenzetu watapata yale ambayo wamekusudia kwa ajili ya uwekezaji mkubwa waliofanya katika machimbo haya. Nitumie basi fursa hii kuleta kwa wanaume wa usharika, wanaume ambao ni muhimu sana kipindi hiki, ili tuweze kuunganisha nguvu zetu pamoja na kujikumbusha majukumu yetu na kuwajibika katika kanisa, katika jamii, lakini zaidi katika familia zetu, tuweze kushika nafasi zetu. Tunashukuru sana wale ambao waliungana nasi katika safari hii na kipekee viongozi wetu ambao waliorganize mambo haya yakatokea, na tumeona baraka kubwa sana. Ni imani yetu kwamba umoja wetu wanaume utaendelea kuimarika na tutaweza kufanya mambo makubwa, sio hapa Moshi mjini tu, lakini pia na katika sharika nyingine. Mungu atubariki sote. Amina.
Songa mbele. Mungu, tunakuomba malaika zako watutangulie katika kila hatua. Vyombo tutakavyovitumia ni vyombo dhaifu, vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu, naomba vitakase. Lakini pia madereva watakaoongoza vyombo hivi, ushike ufahamu wao, ili vyombo hivi vitimize makusudi yako. Na kila mmoja tuende kwa nia moja na kwa upendo wako, na wale ambao
Yesu. Njoni, njoni sasa tumwimbie Mungu, enyi wa kufa uishi, atupenda, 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 atupenda. Njoni tuimbe wimbo. Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo tutamwona ajapo. Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, kwenye sherehe
34. Kila mwenye Biblia tusome wote kwa pamoja. Mmeshafika eh? Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati mlango wa 16 mstari wa 34. Tusome wote kwa pamoja.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa manufaa ya wale ambao hawakuwa na Biblia, hawakusoma, lakini mstari mfupi wameshakariri, tusome wote kwa pamoja sasa.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndugu zangu wapendwa, leo ni tarehe ya 6 ya mwezi Julai ya mwaka huu wa Bwana wa 2025. Mungu ametupa neema sisi wanaume washarika wa Moshi Mjini kufika hapa kwenu, na tunaweza kusema ni kwa mara ya kwanza sana, kama kuna aliyefika peke yake, lakini kama wanaume washarika wa Moshi Mjini ni siku ya kwanza, ndio mara ya kwanza tunafika hapa tangu ulimwengu ulipoumbwa. Ndugu zangu, ndiyo tumeanza ngwe ya pili ya mwaka tangu Januari mpaka leo, na ukitafakari hapa nyuma tumepita katika hatua nyingi sana, tumekutana na mambo mengi sana, kwamba tuko hapa leo tunasema ni neema ya Mungu. Basi nimependa tudadavue kwa kifupi maneno mawili ambayo yamejitokeza katika somo hili tulilosoma. Mshukuru ni mwema kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa tafakari pamoja habari ya shukrani, lakini habari ya
Wa usharika ambao unarahisisha huduma za kichungaji. Pia Mungu ametubariki katika usharika wetu, tumefanikiwa kununua viwanja viwili. Kwanza, lengo kuu ni kushuhudia Injili ya Yesu Kristo iletayo wokovu kwa kulihubiri neno la Mungu. Mbili, katika mwaka huu pamoja na kuwa na vipaumbele vingi katika usharika wetu, ikiwa ni kumalizia kuongeza viti, ikiwa ni kuweka paving na mengine mengi, lakini lengo kuu tunategemea kujenga nyumba ya mchungaji, maana mchungaji wetu amepangisha. Tusaidiane kuwahudumia watu kiroho na kimwili na kiakili. Kwa kusema hivyo, ni kuombe mwenyekiti wa wanaume usharika Songambele ukamshike mkono mwenyekiti wa usharika wa Moshi Mjini kuonyesha kwamba sisi tu pamoja. Lakini naomba uongee lugha ya Kichaga kumwambia karibu sana.
Karibu sana mbe.
Kwa ofisi kuu ya Dayosisi ya Kaskazini kwa kuwaruhusu kamati ya wanaume kufanya ziara usharika wa Songambele. Shukrani za tatu zikuendee mchungaji James Nkya pamoja na mwenyekiti wa wanaume Dr. Mlai. Umefanyika kuwa kiunganishi kikubwa kati yetu. Pia shukrani nyingi mno ziwaendee kamati nzima ya wanaume. Mwisho, tunayo furaha kubwa mno kuwakaribisha sana katika usharika wetu. Kuna usemi unasema, mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini neno la Mungu ambalo usharika unaliacha kwenu Dayosisi ya Kaskazini Kati latoka Samueli wa kwanza 7:12, nalo linasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kutuongoza tukaweza, na tumekuja kama idara, na tunamshukuru mchungaji, amekuwa kiongozi wetu katika msafara. Mchungaji wetu ana majukumu mengi, lakini imempendeza Mungu akawa ni kiongozi wetu katika msafara mbili, na mnayo mambo mengi ambayo mnafanya hapa. Mojawapo ni ya kanisa kuboresha mazingira, na jingine pia ni la kuweka viti. Nashukuru kwamba kanisa linapendeza, na mkasema zaidi pia mna malengo ya baadaye ni kujenga nyumba ya mchungaji. Kwa kweli mchungaji kukaa nyumba ya kupangisha inaleta sio sura nzuri au image sio nzuri ya kanisa, na mkawa na nia kwamba mnataka akae mahali ambapo pana hadhi kama mchungaji kiongozi. Sasa sisi tumekuja na kiasi kidogo kama sadaka ili kuimarisha ule umoja uliopo ambao tayari tumeshaona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha, na tumekuja na kiasi fulani cha fedha, na kiasi hiki ni kama shilingi 1,600,000 kama mwanzo wa ujirani wenu na sisi mwema. Mungu aendelee kubariki hiki tulichotoa kama mbegu ya kuanzisha ile nyumba ya mchungaji kiongozi, na ninaahidi kwamba ikipendeza Mungu tutakuja tena kipindi kingine.
Tuendelee kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa.
Mwenyekiti wetu wa idara ameshasema mengi na mengi tumewakilisha kwake, lakini nina deni ambayo naona kwamba kuna mbegu ambayo napaswa kuipanda hapa. Ninaamini kuna wababa hapa katika usharika huu. Niwape siri moja, kumwimbia Bwana ni kitu kizuri sana, kwa sababu siku ya mwisho naamini kule ni kuimba tu, tunaimba tu. Sababu sikia kwamba niko kwenye mazoezi ya kwaya, hana wasiwasi, kwa sababu anajua ni wapi mume wake anapatikana. Kwa hiyo mara nyingi wake zetu ni wa kwanza kukumbusha. Lakini tayari tumeshajenga daraja, na kama kwaya tutazidi kushirikiana na idara kwa pamoja, maana tunafanya kazi kwa pamoja, tuweze kuwasilisha kile ambacho kinachotakiwa kuwasilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa mwenyekiti tafadhali. Makofi mengi na vigelegele kwao. Asante sana. Sina mashaka nao, wamechukua namba ya akaunti.
Hii kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi. Lakini siku ya leo ni siku ya baraka tele. Ukiona dalili ya mvua ni siku iliyobarikiwa. Kwa hiyo siku ya leo, hata kama mlipanga miaka na miaka, hii siku ndio iliyokubaliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi nyingine tena kuwashukuru sana mwenyekiti idara ya wanaume, mchungaji, lakini na wanaume wote kutoka usharika wa Moshi mjini. Hatuna maneno ya kutosha kushukuru. Na kwa usharika wangu kweli kwaya zipo, lakini wanaume wanaona wakiimba kwa watachekwa na wanawake. Sasa kupitia kwaya hii ya wanaume kutoka Moshi mjini, Jerome, kwaya ya wanaume ianzishwe hapa usharika wa Songambele. Namuona Madilu kule, ukawaambia nao wenzako ambao hawajaja ibadani. Kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ya wanaume tu. Baada ya hapo tutapanga safari ya kuwatembelea majirani zetu kama walivyofika hapa Songambele. Ipo siku na sisi tutafika Moshi mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jerome, hilo lifanyiwe kazi haraka sana. Tena kwa inapendeza ukisikia wababa wanamsifu Mungu. Tumeshazoea kusikia tu sauti ya kina mama, lakini leo hii tumepata tena neema kusikia sauti ya kina baba wakimtukuza nani? Tunaahidi mbele ya madhabahu na mbele ya Mungu kwamba ipo siku na sisi tutapiga simu kwa mchungaji tukiomba tufike Moshi mjini. Sasa kwa hichi mlichotusaidia, hii ni mbegu tosha ya kutuunganisha kuwa wanafamilia au wajirani mwema. Na katika hili tutaweka alama ambayo pia tutawakumbuka daima. Najua mtu unapoenda mahali ukaweka alama kidogo, ni kwamba pale hautasahaulika. Wanadamu wanaweza wakakusahau, lakini madhabahu hii ya Mungu haitakusahau daima. Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki mno, na Mungu akafungue malango ya mafanikio. Kwa sadaka hii, sadaka itanena mema kwenye familia zenu, itanena mema kwenye kazi zenu, itanena mema kwenye utumishi wenu, itanena mema kwa kila jambo mnalolifanya. Mungu akaachilie kibali. Nasi tunatoa neno la salamu huko mtakapofika Moshi, kwa wale marafiki zetu ambao sasa ni majirani wema, tunatoa neno kutoka kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20. Ile mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea. Kwamba kuna maono ambayo yako mbele.
Tunaye mwinjilisti Wa mtaa huu wa Tanzanite, katika mtaa huu wa Tanzanite ambao tutaenda kuliona kanisa letu. Kama jinsi unasikia kuna jumuiya ya nyumba kwa nyumba, huku ni mgodi kwa mgodi. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini wa eneo letu hili lote, lakini pia ni Mkristo wetu na pia ni mkuu wa msafa. Yeye ndo atatupeleka mahali madini yanaponunuliwa na kuuzwa, atakuwa ndo mwenyeji wetu. Kwa hiyo wapendwa wetu, tunataka tuangalie jambo la kwanza, tunatamani tuangalie mazingira yaliyopo ya kazi kwa dakika chache, lakini pia tutapata nafasi ya kufanya maombi. Baada ya kufanya maombi, basi tutaondoka, tutaelekea eneo lingine. Zamani uchimbaji wetu ulikuwa ule wa zamani, ulikuwa unachimba tu shimo hivi, hata nguzo kama hizi tatu zinaenda chini. Kuna migodi hiyo. Kwa kipindi hichi hatujaweza kuwapeleka kwenye hiyo migodi. Kwa hiyo unatengeneza ngazi kwa ajili ya kuzamia kule, au wanazama kwa kutumia kamba. Hiyo ni migodi ya kizamani. Lakini jinsi ambavyo serikali na teknolojia inakuwa, kwa hiyo kuna njia za uchimbaji wa kipindi hichi ziko aina tatu. Aina ya kwanza kuna hii ya kutumia toroli ambalo mnaloliona, hizo toroli ambazo mnazoziona ambazo kuna mita fulani
Eh, hivyo hivyo.
unakaa hivi, ndio tunaenda chini sasa hivyo, ndio hivyo tunavyoendaga chini.
Eh. Hapo hivyo hapo.
Hivyo tunavyoenda chini wazee.
Hii waya msiguse jamani, hii waya. Yaani waya ni hatari huu. Si hapa inajifungua kwenye hii nani hapo. Eh, kwenye hiyo lola hapo hivi.
Lakini afadhali njia hii, ile ya kamba ilikuwa hatari.
Eh, ni mbali mno.
Mbali rafiki yangu. Kuzimu huko chini. Huko
Ndio kwenye hela huko. Amen.
Eh, Yaani Ulaya.
Kawaida tu.
Sema sasa ukiteremka unapoteza net.
Baba, katika jina la Yesu
Nilipokuwa nimetanga mbali, sauti ya Yesu ikaniita, rudi mpotevu, umetanga mbali, nyumbani ndipo salama. Ninarudi nyumbani kwetu, nimechoshwa na ya dunia, nimekuwa mateka kwa muda mwingi, ninarudi unipokee.
Greenstone belt ambayo ni iko enriched na dhahabu, ambapo sasa kuna dhahabu ya Greenstone, lakini kuna dhahabu hii ya Mbeya ambayo tunasema ni dhahabu ya mlimani, pia ni tofauti na hii ambayo tunaipata huko Mbeya. Sasa ni kutokana pia na ile.
Kile cha kizamani. Hii ndio mitambo ya kisasa huko. Ingia kwa hapa hivi. Hapa katikati hapo. Turudie kwa hivi.
Mita 4.
Chetu tunakitumia kwa kazi mbili tofauti. Kazi ya kwanza kuwapeleka wafanyakazi, kazi ya pili kupandisha udongo.
Ndio kinabeba watu wangapi hicho? Hichi kinabeba watu wangapi?
Watu 20 wanakaa.
Oh.
Kwa hiyo hapo muda sio mrefu ilikuwa inapandisha udongo, ndio maana imemwaga hapo. Kwa hiyo inapofika hapa inaanza kupunguza mwendo, kwa sababu ya inakuwa imelodi udongo yale ambayo hayakuonekana kwa macho. Maana pia kuna kikosi maalum kwa ajili ya wale wanaofanya feasibility.
Kamata kwenye reli nyingine hapo. Unaona hiyo? Imechange. Unaona ilivyo change? Ile kimekuja kuingia kwenye ile reli nyingine.
Sasa ndio process ya
Yaani sasa ndio inamwaga.
Ah, okay.
Kimehama kwenye reli kimeingia.
Pale juu tumeweka
Imetengenezwa kitaalamu kweli.
human error ya pale
Technology.
Technology.
Je, swala katika umeme inakuwaje? Kama umeme katika inakuwaje?
na ikikatika umeme, breki za winder ni spring loaded. Yaani wakati natembea zinatanuliwa na hydraulic. Ikitokea umeme umekata, si maana yake tena hydraulic haifanyi kazi. Zile spring zinakuja zinashika ile drum, haiendi mahali. Ziko breki tano kwenye drum moja ina breki tano.
Baba, katika
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tunakuja mbele zako saa na majira kama haya, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukisema asante kwa kutupa neema na kibali ya kukanyaga nasi hapa. Baba, sio sisi tunachoamini kwamba sio sisi tuliokanyaga, bali ni wewe ndio uliokanyaga. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu.
Pokee baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde.
Amen.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili.
Amen.
Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake.
Amen.
Baraka hii nawatakia nyote pamoja na mgodi huu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu alituhakikishia akasema, watakaopatana watu wawili watatu duniani wakiomba jambo katika jina la Yesu, waamini ya kwamba limekuwa lao.
Amen.
Tunamsihi Mungu mwezi ukawe mwezi wa muujiza kwenu.
Amen.
Asante.
Amen.
Ni ile ya kuzibua.
Nikiwa labda nakula, labda nilikuwa kama nilikuwa nakula.
Mimi nilikuwa na shida Mimi nilikuwa na shida ile. Lakini mimi
Bwana asifiwe. Ni ahadi ya Kwamba wanapopatana watu wawili watatu wakaomba kwa jina la Yesu, jambo hilo limekuwa lao. Na tuwaambie watu wa mgodi huu kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaliadhimisha tena jina lako jioni hii ya leo. Ulitupa kibali watoto wako kukanyaga katika eneo hili la Mirerani. Tumetembea katika migodi mbalimbali, tumeona miujiza yako na jinsi unavyowatumia watu wako kwa vipawa ulivyowapa kuvumbua hazina ulioiweka ardhini. Na sasa Mungu umetupa kibali kuingia katika mtaa huu, mahali ambapo watoto wako wanaingia kupata huduma. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi ambao umewaweka mahali hapa, wainjilisti, wazee wa kanisa na hata mchungaji na wale wengine wote wanaohusika katika kuwahudumia watoto wako. Asante Mungu kwa ajili ya utumishi ulioweka ndani mwao, na tunakuomba uzidi kuwahuisha kila itwapo leo, hata wanapofika mahali pa kuchoka na kulegea, kawatie nguvu, kawaimarisha.
Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe.
Watoto wako ambaye Mungu wa mbingu na nchi, mfalme, wamekuja kwa ajili ya kazi yako, na kusihi Mungu wetu wa mbinguni, e Bwana, ukazidi kuachilia kibali kwao, achilia kibali kwenye kazi zao, ukaachilie kibali kwenye familia zao Bwana, na mahali wanapoenda wakaikute amani yako ipo, na wapate kulitukuza jina lako mfalme kwa ajili ya neema yako. Nasimama kinyume na matamshi yaliyotamkwa na adui, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Neema yako ikawafunike na kuwatunza Bwana Yesu.
Funika yale magari watakayopanda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea kuonekana.
Mungu awabariki sana na Mungu awatangulie.
Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nawatakia kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wasalimiwa nyumbani kwenu.
Amina. Mungu awatangulie
Mimi ni Dr. Godbless Josia Mlai, mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Moshi Mjini. Tunamshukuru Mungu leo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025 ametuwezesha kutembelea usharika wa Songambele ulioko Mirerani kwa nia kuu mbili. Kwanza ni kwa ajili ya udiakonia na maburudisho. Tulipokelewa vizuri sana na tukaingia ibada na tukaweza kushirikiana nao, na kwaya yetu iimba vizuri sana na ikaanzisha kwaya ya wanaume katika usharika huu. Baada ya ibada tulikwenda kwenye migodi, tuliweza kutembelea migodi mitatu. Kwa kweli kazi inayofanyika pale ni kubwa na walifurahi sana kuwatembelea, na tukawaombea ili waweze kufanikiwa katika kazi yao hiyo, na tukawaalika pia wana usharika wa Songambele waje kwetu pia ili kuona ambayo tunayafanya. Toa hamasa kwa wanaume ili tuweze kuwa wamoja. Kuwa wamoja ni katika ziara kama hizi za udiakonia na za kwenda kwa ajili ya maburudisho. Na umoja wetu ni nguvu yetu katika Kristo. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Ringia Martin, ni mmoja wa wanaidara wa idara ya wanaume Moshi Mjini, lakini vile vile ni makamu mwenyekiti wa kwaya ya wanaume Moshi Mjini. Siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 7 tumefika katika usharika wa Songambele hapa Mirerani kama idara ya wanaume Moshi Mjini. Kwa hakika tumepokelewa vizuri sana sana sana. Tumeshiriki katika ibada ya pili, na mara baada ya ibada ya pili tumeshiriki vile vile katika kutembelea machimbo kule Mirerani. Tumeingia getini tukatembelea machimbo mbalimbali. Tumeenda kama migodi kama mitatu kama sio minne, na tumefurahishwa sana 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 na huduma ambazo zinatolewa kule. Tumejifunza mengi, jinsi ya uchimbaji, jinsi ya uchakataji, jinsi madini yanavyouzwa na mambo yanayofanana na hayo. Kwa kweli tumepata vingi vinono vya kujifunza. Nipende tu kuwasihi na kuwaomba wanaume wenzangu, siku nyingine, wakati mwingine inapotokea shughuli kama hii, basi tuweze kushiriki pamoja, tuweze kuungana pamoja, tuunganishe nguvu zetu pamoja na kuja kufanya uinjilisti kwa njia hii ya idara ya wanaume. Wanaume tunaweza, wanaume tunaweza kufanya zaidi ya hapa. Asanteni sana.